Vipi? Uko fresh?
Safi kabisa.
Habari za safari jamani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeenda na nimerudi salama.
Hivi watu huwa sijai kufika ulikokuwa umeenda, lakini najua huwa kuna tabia za watu wengi.
Yes.
Ukienda sehemu utasikia, kwa mfano umeenda Dubai utasikia niletee baibui, niletee udi, si perfume nini.
Ehe.
Wewe huko umeagizwa zawadi gani au umetuletea zawadi gani mwenzetu?
Actually unajua ukienda Nigeria nadhani mara nyingi utaombwa urudi na nywele ama yale mabubu. Nadhani si mnayafahamu hayo. Yes, bubu.
Okay.
Au vitambaa vyake.
Kwa hiyo mabegi yalikuwa ni mengi sana.
Lakini dada mkubwa hajapata hata kitu chochote. Na mimi sijamvulia haya basi hao wengine.
Usije tukagombana.
Nisamee mimi.
Usinigombanishe, hujui kwenye gari kuna nini.
Usimalize maneno.
Akishiba atafurahi huyu. Okay, safari yako ya kutoka Tanzania kwenda Nigeria, kwa mtu ambaye hakufuatilia labda tupitishe hapo, ilikuwaje na ulivyofika kule mapokeo yalikuwaje?
Yes. Yes. Yeah. Okay, namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata nafasi ya kwenda Nigeria ambapo nilipokelewa vizuri sana, kitu ambacho hata mimi sikutarajia actually. Nilifika airport, sina ile lile ghafla nasikia vigoma.
We.
Unajua wananishangilia, wananikaribisha. Unajua ni wakati niko nyumbani nashuhudia tu labda kupitia mtandao wa TikTok kwamba ngoma yangu ama muziki wangu unafanya vizuri Nigeria, lakini baada ya kufika nimeweza kujionea mwenyewe ni jinsi gani au ukubwa gani hii ngoma imebeba pale Nigeria, kitu ambacho mimi kilinipa faraja sana.
Ngoma gani zaidi ambao yani ulipofika kule watu naimba nao mwanzo mwisho?
Kautaka. Yaani hiyo mtoto kauta, utawaua Nigeria.
We. Wanajua maana yake lakini mwambia au twende.
Mimi nimewaeleza, lakini wao pia wana maana zao. Kwa hiyo nadhani tu muziki umetawala zaidi kuliko kitu chochote.
Okay.
Yes.
Nguvu ya mziki kwenye kuleta ukubwa wa wimbo husika.
Yeah.
Unakuwaje unavyokuwa studio? Unajua kama hii ni ngoma kubwa, lakini pia kwenye hilo hilo nafasi ya mziki na lugha pia kwenye kufikisha pengine ujumbe ama kufanya tu watu waburudike, una nafasi gani JAIVAH?
Yeah. Yes. Actually kwanza kwangu mimi mara nyingi napokuwa studio najitahidi sana kutengeneza ngoma kali.
Oh yes.
Sio hit, kwa sababu naamini mara nyingi hit wanaamua mashabiki. Mashabiki zetu wanaamua ama mitaa inaamua hii ni hit, hii ni ngoma kali. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi huwa nakizingatia zaidi ni kutengeneza ngoma kali.
Okay.
Yes, lakini pia kuna mchango mkubwa sana ama lugha ina mchango mkubwa sana kwenye kutengeneza mziki ambao labda unaweza ukafanya vizuri kwenye nchi mbalimbali. Lakini pia hii sio factor kubwa sana, ingawa ina umuhimu. Yeah, lakini kila ninapojitahidi mimi mara nyingi sana ninapotengeneza mziki wangu mara nyingi sana najitahidi kuchanganya lugha, na ndio maana sometimes kuna watu wanahisi mimi ni South Africa, kuna wengine wanahisi labda mimi ni Nigeria na vitu kama hivyo, kwa sababu natamanigi huwa nimfikie kila mtu.
Kila mmoja.
Yes. Lakini sasa cha kushangaza, mziki wetu mimi napenda kusema ni global language. Mziki ni lugha ya kidunia.
Kabisa.
Sometimes inatokea wimbo ambao wewe utaupenda ukahit duniani kote na wala hujui wanaimba nini. Kwa mfano Kautaka. Kautaka sijachanganya lugha safari hii. Kiswahili tupu.
Kiswahili kabisa.
Lakini nadhani tumeona nguvu ya ile sound, lakini nguvu ya melodies ilivyokuwa inaweza kupenya na kufika duniani hata bila kujali watu, bila mtu kujua unaimba nini, na bado yeye anaweza kanyanyuka na kucheza. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi swala la sound au sisi na dadangu anajua, Timbulo anajua, wakati tunafanya uchaguzi wa beat lakini pia uchaguzi wa melody, nadhani ndio sehemu kuu ambayo tunapaswa kuizingatia zaidi.
Kwenye hii safari yako, nilikuwa nasoma comment kwenye interview ambayo ulikuwa umeifanya kwa ajili ya kuelezea ngoma ya Kautaka, ukafanya live performance.
Yeah. Yes. Yeah.
Comment nyingi, baadhi ya watu ambao pengine hawamfahamu sana JAIVAH walishtushwa kuona JAIVAH kumbe ana flow Kiingereza, yani ana flow tu Kiingereza.
Yeah.
Watu wakaona kama ni kitu cha ajabu.
Yes.
Behind JAIVAH na hustling zake, pengine inawezekana ikawa watu wanamuona kwamba JAIVAH hii ndio safari yake, labda kaenda tu kwa sababu ameenda Nigeria, ameonyesha picha.
Yeah. Yeah. Yes.
JAIVAH na maisha halisi ya utafutaji nje ya Tanzania, hiyo imekuwaje na watu kuwa surprise kuona unazungumza Kiingereza fluent kabisa?
Yeah. Actually hiki kitu naomba niseme sio tu Watanzania ambao wameshangaa. Huwezi amini nimefika Nigeria, baadhi ya Nigeria kwa sababu tumekutana tumeanza kuzungumza hawakuamini kama mimi natokea Tanzania.
Okay.
Kwa sababu nadhani wao wanao ile dhana ya kwamba Tanzania hawazungumzi Kiingereza, labda kwa sababu ya Kiswahili ndio lugha yetu ya kwanza.
Kiingereza.
Kwa hiyo wengi sana wakopo wanaamini, "Ah, kweli unatokea Tanzania na unaongea Kiingereza vizuri hivi na hivi na hivi na hivi." Kwa hiyo hiki kitu hata nyumbani hapa pia nadhani hawajazoea kuona wasanii wetu mara nyingi wanatoka nje na kuweza labda kujielezea mara kwa mara kwa lugha tofauti na Kiswahili. Yeah, lakini mimi nimehaso na hata labda niseme safari yangu kidogo ya Kiingereza naweza nikasema haijatokea hata nje ya sehemu ambazo labda nimewahi kutembelea.
Okay.
Sana sana ni ndani, na naweza nikamshukuru sana mamangu kwa sababu ndio kati ya watu ambao nilikuwa napata tabu nikiwa mdogo, nikiwa shule hata ya msingi.
Okay.
Yaani tunaitaga ni tuition. Tuition ya aina yoyote ambayo mimi naenda inazingatia Kiingereza kwanza kabla ya chochote kingine.
Nayo ni matakwa ya mama kwamba ajue Kiingereza.
Ya mama kwamba ajue Kiingereza, nadhani yeye alikuwa ana plan iko kitu kwamba labda mbeleni kitakusaidia. Baba ilikuwa ni lazima wapate kipaji nje ya elimu. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anapambana kwa kivyake.
Kivyake.
Kwa hiyo hii swala la lugha nadhani mimi nilichukulia pia serious kutoka kwa mama na nikaamua kujifunza mwenyewe nikiwa Tanzania.
That's nice, Timbulo. Haya, nitawezaje nini? Kwa nini unashindwa? Imekuwaje ndugu yangu?
Si art.
Been a long time, been nini, lakini ukasema sasa urudi na nitawezaje?
Ya, ni muda mrefu na tumekuwa kimya kwa miaka sasa, lakini kama nilivyotangulia hata kusema wakati na msifu dada yangu pale, ni kujaribu kujitafuta pia nje ya muziki, kama maisha yanaweza kuendelea bila kufanya muziki na vitu vingine. So time inapofika unasema kwa nirudi kwenye kazi yangu. Ndo kama hivi kunakuwa na idea nyingi, lakini nitawezaje ni sehemu tu ya idea ambayo mtu akisikiliza anaona ni mapenzi. Ila sasa unaweza ukaiweka vyovyote, hata mwenyewe nitawezaje kuishi bila muziki?
We.
Kwa hiyo ndo maana nimeamua nirudi. Kwa hiyo mashabiki zangu wanaweza wakaona nimeshindwa kuishi bila kuimba ama kurudi kwenye muziki. So ndo maana nitawezaje.
Ni anajua. Ah! Jamani.
Kwa nini hivyo?
Ah!
Kwa nini hivyo?
Nimekumbuka mbali Timbulo mimi. Ah, Isha umesema una swali kwa Timbulo. Mpe mic Isha basi. Umesema una swali kwa Timbulo.
Swali.
Umenitumia message, muulize Timbulo swali, muulize Timbulo swali.
Bado yupo naongea pia.
Ayo.
Haya.
Hey.
Haya.
Ndio hilo.
Alafu ndio hilo hilo nataka kujua.
Yeah, siwezi bila yeye.
Bila yeye nitawezaje? Umeona sasa?
Yes.
Hongera zake kwa hiyo. Maana kuna watu wameolewa wamekaa wiki.
Mashallah.
Yeah.
Lakini pia nikirudi kwenye jambo ambalo amesema mdogo wangu, unajua watu wengi wa Tanzania tuna kawaida ya kuona kuto kujali kujua lugha.
Isha, sogeza mic yako.
Lakini if unataka kuwa mwanamuziki kitaifa, kimataifa, kidunia, ni lazima ujue Kiingereza. Kwa sababu kuna nchi, of course kuna nchi nyingine hazitumii Kiingereza, lakini kuna baadhi sehemu unaweza ukaenda watu wakatranslate Kiingereza kupitia lugha ambayo ipo kwenye hiyo nchi husika. Sasa ukiwa hujui kabisa ndio inakuwa mtihani. Mimi nakupa kisa. Nimekwenda Uingereza mwaka 2009, 9 na 10. Nimefika pale maswali yakawa mengi. Of course najua kuongea Kiingereza but a little bit, lakini naweza kujiintroduce, mtu akajua natokea wapi, nafanya nini and all that stuff. So akaniuliza swali, nikaona kama Kiingereza kinakuwa kingi. Kwa mimi nikamwambia I'm not good in English. Why you are not good in English? Afu naambia kwa kitu kwa hicho hicho. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo. So tujue Kiingereza kitatusaidia. Yaani sio ushamba, na kuna muda mwingine ukijua pia inaweza kukufanya ukawa na marafiki wengi wa aina tofauti tofauti. Ingawaje sasa hivi simu zetu wameturahisishia. Maana mimi juzi juzi hapa nimesimu ya mtu maelezo akawa mengi, basi unaenda pale translate.
Nikawa simtanie.
Lakini ukijua sasa hiyo inakuwa ni kwamba mtu amna let us chat please. So let us chat ni kwamba huwezi kuendelea. So ni kitu kizuri kujua Kiingereza kwa sababu kitakufanya pia unakuwa comfortable na hata wale watu wanakuheshimu kupitia ile lugha.
Yeah.
Najua kabisa huyu alihasu kujua kwa sababu Kiingereza akijaja chenyewe kuja na meli ujue hivyo.
Meli, ndio. Timbulo, najua umekuwepo kimya, lakini ulikuwa unasoma kinachoendelea kwenye game. Ulikuwa unajua industry inavyotaka.
Yeah, true.
Ulikuwa unaona watu wapya wanachokifanya pia. Kitu gani ambacho umejifunza kwa kukaa kwako kimya muda wote na ulivyorejea unatarajia tutarajie kitu gani? Matarajio yako ni yapi?
Yeah, well, muziki umechange kwa kiwango kikubwa sana. Tofauti sisi tulikuwa tunafanya nyimbo, ukirekodi wimbo njia yako ni mainstream, yani uende radio, uende TV ndio usikike. Lakini this time imekuwa tofauti. Imefika pahala hata watu vijana wanarekodi tu huko, wana nyimbo zinaenda kwenye mtandao, zinakuwa zinaenda viral.
Lakini pia unaweza ukaona ukuaji wa hii nini wanasema namna ambavyo dunia imekuwa kijiji.
Digital.
Yes, kulingana na mambo ya mitandao kuwa open sana. Muziki, kila aina ya muziki unaweza kupenetrate. Kwa hiyo aina ya muziki ambayo tulikuwa tunafanya sisi sana, sasa hivi sicho ambacho kinafanyika. Watu wanafanya sana muziki ambao sio wa hapa kwetu, kama hizo mapiano na nyimbo nyingine nyingi nyingi ambazo tofauti kidogo. Kwa hiyo nimeona vitu vingi ambavyo ni vya utofauti. Lakini well, pia nimeona kwamba despite ya mambo yote, naona bado watu wetu wanapenda pia muziki wa kwetu, yani Bongo Flava. Na ni kitu ambacho pia ningetamani sana kuona wasanii wanaendelea kufanya, hata kama tutaimba mapiano, tutaimba nini, lakini we have to tuwe na hizo nyimbo zetu. Kipindi ambacho kile sisi tulikuwa tunatoa nyimbo, unaweza ukaona kuna baadhi ya wasanii ambao nyimbo kama Ah Yeah ya Davido ilikuwa ni yes, ilikuwa ni Bongo Flava kabisa, yani unaona kabisa kuna vionjo vya kikwetu. Kwa hivyo nadhani tunatakiwa despite ya kufanya nyimbo za wenzetu pia tufanye za kwetu pia.
No.
Kwa hiyo nimeona namna ambavyo game imechange, namna ambavyo vitu vingi.
Ulivo JAIVAH, concentration imekwisha poteana hapa.
Endelea huko, endelea.
JAIVAH hayupo hapa na nilikuwa nataka kuongea na yeye.
Mimi nataka kidogo Timbulo aniimbie nyimbo yake moja ndio nilikuwa naipenda sana sana sana. Unajua
Nilijua tu.
Imba kidogo naomba
Nilijua tu.
kila nyimbo ina
Na isije kuwa vita.
twende kazi. Sha Aisha.
yani imenikumbusha tukio fulani babu, unapigwa kibuti na mtu ambaye unatamani kuendelea kuwa naye, alafu ndo unasikia nyimbo, kwa hiyo lazima
Ah. Ehe, Timbulo mwimbie Isha
tunapakuliwa, sio?
Mimi mwenyewe no.
kidogo.
Mimi mwenyewe nilipomwona Aisha nilitamani yeye ndo aimbe kwa sababu aliwahi kuimba hiyo verse vizuri sana na
Ehe. Come on Isha.
Lakini anze.
akaiposti.
Anza alafu yeye atapita hapo.
Anza, twende kazi.
Umeninyanya kii yako, nataka niimbe kwenye kii yako.
Umeninyanyasa
Pakutua moyo natafuta bila
tafuta bila ubaya, usinitangazie vya ndani mama, na isije kuwa vita, sikufosi unipende usisahau, nilikupenda sana mzinga unasahau na yangu madhaifu yangu nayona, katu sijapenda tena, naomba unitunzie.
ni mama, na isije kuwa vita, sikufosi unipende sisahau, siwezi kulipinga unafahamu, ila nitunzie yangu madhaifu yangu yapo sitaweza tena, aibu nitunzie.
JAIVAH pita huo basi.
Hatari. Mimi nadhani nyinyi mnataka JAIVAH achanganyikiwe zaidi.
Awe. JAIVAH, unajua ulikuwa unafuatilia kazi za Timbulo, ni shabiki pia. Nyimbo gani za Timbulo ambazo unasema yo, huu wimbo nilikuwa napita nao mwanzo mwisho?
Goma langu nalipenda, domo lako nzito. Bwana, goma lile limetusanua sana mtaani. Unajua ile ngoma ilikuwa inaongelea maisha halisi kabisa.
Ya vijana au vipi?
Alafu anakwambia mwenye akifika sasa Timbulo.
Yeah. Na ulikuwa unasema Timbulo na Akenato, yes.
Timbulo, timbulo wake nato.
Kwa hiyo ile ngoma sisi wakati tunakuwa, unajua kama vijana wa kiume na nini, nadhani hivyo vitu tulikuwa tunavipitia sasa wakati kipindi kile una machua na vitu kama hivyo.
Ya imekuwa
Kwa hiyo ilikuwa ni goma letu kabisa kabisa, kwa sababu ilikuwa inatuzungumzia sisi na pia pressure. Unajua, yes.
Yani
Kabla hujasema yani, Isha mara kadhaa akifanya mashup na watu wa Bongo Flava inakuwa bonge moja la dude, yani haijawahi kuangusha.
yeah.
Yeah.
Nazungumzia goma lile na Fid Q na Rich Mavoko.
Yo.
Hatari.
Aha.
Natamani kusikia kwa JAIVAH, alishawahi yani kupata hiyo testi ya mwanamuziki kama Isha ama Isha kabisa kufanya naye kitu?
Actually bado sijawahi, lakini nadhani kuanzia leo hapa, kuanzia kwenye msosi huu.
Nataka nikupeleke Zanzibar shamba.
Ili zile enzi za kukumbuka Mburahati ziende live.
Yes, yes.
Oh yes.
Kwa hiyo
Lakini nikwambie leo tunaweza tukafanya hata kakitu tu, hata kama ni wimbo wa JAIVAH watu wakapita ni kakitu fulani yani hawashindwi.
nikachapa sasa, huyo mtoto.
Sasa kwa sauti ya Isha hapo apige aimalizie hiyo mashup.
Isha.
Twende tunaanza hapa.
Huyo mtoto Batili.
Mtoto kauta.
Mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto au niimbe kitaarabu ataka wewe watakani bwana.
Mtoto kauta, mtoto
Vile mtoto ameniona kati napendeza.
Au ndo ime
Ndio.
Ile pale unajua kuna muda unaweza ukaimba kitu ambacho hakijaimbwa na mwimbaji.
anamwangalia
Hiyo ni
Tumeona umo umo.
no, ni moja kati ya nyimbo ambazo of course mtoto hata akikosea nyumbani akiwa anataka kuchapa, basi utamsikia mwenzake anasema huyo mtoto. Yani ina maana Kwa hiyo ina maana kakataka, kwa hiyo atapigwa kweli kweli. Kwa hiyo ni nyimbo nzuri of course.
Atapigwa.
So kupitia Central leo, Dina la Asali, tutajua tutafanya nini. Na sio na yeye tu, hata Timbulo pia.
Amen.
Hata Timbulo, yes.
Amen.
Because ni one of the best.
Kwa sababu chakula kitaendelea kula, Timbulo inabidi watu wabariki na Nitawezaje wasikie leo.
Yeah. Yeah.
Alafu sisi tutakuwa tunaendelea kula.
Eh?
Wakati sisi tunakula wewe unaendelea kuperform Nitawezaje.
Ameelewa, lakini nadhani kama hujamuelewesha
Umeelewa?
Yaani atuburudishe.
vizuri.
Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli.
Ndio maana hata harusini
Sasa
Bana sikiza bana.
unamsikia MC anasema DJ weka nyimbo za chakula.
Ewa, kwa mimi nadhani DJ aweke nyimbo, sisi
basi
Za chakula.
tuendelee kula. Yeye aweke nyimbo tu.
Alafu utamalizia mwishoni.
Wakati kashashiba.
Afadhali, yani mimi niwe naimba nyinyi mnakula.
Halo?
Alafu baadaye tutakuja kumaliza na JAIVAH.
Ah, hii nao ngumu.
Sorry, sorry.
Yeah.
Ibariki sasa nitawezaje? Alafu tunaenda kuimba.
Ibariki introduce iendelee.
Sorry, sorry kidogo. Na taarifa naipokea hapa kutoka kwa managers, anasema sijui nao wanataka sana.
JAIVAH umenichanganya.
Aibariki nitawezaje?
Yes, Ibariki basi Nitawezaje, introduce Nitawezaje kwa mashabiki.
Yes, naongea tu.
Alafu jamani, mbona leo unatufanyia hivyo Timbulo? Isha ndo kayataka yote haya.
Ah, si unajua.
Msanii kagoma kupanda stejini. Hataki kuperform.
Basi asihusika na show ashuke jamani. Kama usiki na show shuka.
Nyimbo itaanza hapa, mimi nitaendelea, msiwaze.
Okay.
Kitu roho inaniuma sana.
Chakula kitapoa.
Ah, no. Roho inayoniuma ni kwamba kabla sijaja hapa nimetoka kuanza kula. Lakini hiki chakula nitakula na nitafunga cha kwangu kitakachobaki.
Halo.
Nilivyosema nataka mnielewe.
Isha, vyombo vyako.
Sahani zimekuja za hesabu na idadi.
Sawa, Timbulo introduce Nitawezaje, alafu tutagusagusa kidogo hapo chakula, alafu tutaendelea na performance.
Twende kazi.
Ndugu yangu pia usisahau na kipengele cha dua mwishoni pale.
No problem, eti imba. Sikia kwa eti imba kaka imba.
Timbulo imba.
Kweli ili yeye aendelee kula.
Berhan.
Bana
Asante sana.
Ile mbona hujasema?
naongea au naimba?
Asante sana, kijiko sijakiona.
Ipige akapela. Tupigie akapela alafu nadhani Mihayo anajua cha kufanya kule. Piga akapela Nitawezaje. Ila akapela kitambo. Tupitishie.
Siapige nyimbo tu niende nayo, si ndio ulivyosema? Au mmesemaje mwanzo?
Mihayo, msanii leo chakula kimemvuruga.
Apige nyimbo niende nayo. Mimi bubwabwa ndio umenichanganya hapo jamani.
Haya, anza kidogo alafu nyimbo inakusindikiza jukwani.
Na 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 na.
Imba baba, imba.
Na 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 na.
Mashallah.
Hivi JAIVAH nini?